Kuna swala ambalo lilikuwa linaongelea muda wa uchaguzi. Muda wa uchaguzi, je, tuko ndani ya muda? Tumechelewa? Msajili aliwaandikia barua. Kazi ya msajili kwanza, labda kwa wale ambao wafahamu, msajili ni mlezi wa vyama, na mlezi anaweza akakuandikia wakati wote. Angeweza kutuandikia hata mwaka juzi kwamba Chadema mnajua kwamba 2019 ni muda wenu wa uchaguzi. Kwa hiyo hana mipaka ya kuambiwa kwamba ni lini atuandikie na lini asituandikie. Kwa hiyo sisi kwetu ile barua ilikuwa tu ni barua ya kawaida ya kiutendaji na ya shughuli mbalimbali zinazoendelea, na zipo zingine tu ambazo wanatukumbusha kwamba kutakuwa na mkutano, kutakuwa na tukio hili, kutakuwa na mbio za mwenge kule Lindi, kutakuwa barua ni nyingi. Kwa hiyo issue sio barua ya msajili ya kutukumbusha sisi kuhusu uchaguzi. Issue ni matakwa ya katiba ya chama, kwamba katiba yetu inasema nini. Uchaguzi mara ya mwisho tulifanya tarehe 14 Septemba mwaka 2014, ambao miaka mitano ilikuwa inaisha tarehe 13 Septemba mwaka huu. Lakini katiba yetu inatupa uhueni ya kamati kuu ya chama kustretch kwa muda wa siku 365 na robo mbele. Kwa hiyo tuko ndani ya muda, ilikuwa ni discretion tu ya chama kulingana na program zilizokuwepo. Sasa baada ya kusema hayo, maana yake swali la kwamba nini kiliwachelewesha linakuwa automatically limeshajijibu, kwa sababu bado tuko ndani ya muda, yani hatujachelewa. Ilikuwa ni process ya maamuzi na priority nyingi ambazo tulikuwa tumeziweka, ndio maana tumepanga tarehe 18 Disemba tuweze kufanya uchaguzi. Nisisitize tu alivyosema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakipo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kwa hatutegemei sisi kuhusishwa wala kuulizwa na yanayoendelea kule, kwa sababu ile ni ngoma ya watu wengine. Sisi tunategemea sasa tujikite kwenye ya kwetu, ambao uchaguzi wetu ni uchaguzi wa ndani ya chama. Baada ya uchaguzi wa ndani ya chama tutakuwa tumebaki na miezi 10 tu ya kuweza kufikia uchaguzi mkuu, ambapo tutawaletea wagombea wetu ambao tunategemea kuchukua bunge na serikali. Asanteni sana.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah.